Now, the National Environmental Management Authority says that the Australian mining company Base Titanium Kenya has maintained international standards in its rehabilitation program in Kwale County. The company ended mining in 2024 December and began to rehabilitate all mined land, which is said to be 100% complete now. Now, according to NEMA, the standards set by the Base Titanium will be emulated by other mining companies in the country. The remarks were made during a mine closure experts monitoring studies dissemination that brought together different stakeholders.
Sell, you can hiyo ni mambo ya bulk density can heal. Hiyo eneo ibaki under conservation.
Watu wamekuwa na hofu kuhusu ile ardhi, na tumesikia daktari mbalimbali, kila daktari akieleza kuhusu utafiti ambao yeye mwenyewe amefanya, si mfanyikazi wa Base Titanium. Wengine ni madaktari ambao wako katika vitengo vya serikali kuu na wao pia wamefanya utafiti na wameweza kueleza wananchi hali halisi kutokana na utaalamu wa kisayansi. Na basi nafikiri elimu hii ni mzuri kwa wananchi wetu na wale wote ambao wamehudhuria.
Now, a sobering reality check for the